Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika Street Daawah. Na leo Street Daawah imetia nanga hapa katika maeneo ya Kunduchi Pwani. Hapa ni pwani kabisa, kama ambavyo unashuhudia ni maji kupwa, vyombo vikiwa vimetulia baada ya kutoka kwenda kutafuta ile fantashiru, na wakati huu vyombo vimetua hapa. Lakini yetu si hayo. Mimi kama kawaida nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika maeneo haya. Wote ambao nitakutana nao nitawauliza maswali, na swali langu leo linasema hivi: naomba unitajie swala mbili za faradhi ambazo msafiri haruhusiwi kuzipunguza swala hizo. Nyuma ya kamera kwa Omi the Way, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi. Jibu lake hiyo ni swala ya alfajr na swala ya maghrib. Tukawasikilize watu wa hapa, tutuambia nini. Twenzetu. Nakutana na Alhaj. Salamu alaikum.
Alhamdulillah rabbil alamin. Karibu kwanza. Karibu, karibu kwanza.
Asante sana. Huyu ndio pweza, sio?
Karibu sana. Huyu anaitwa Pweza huyu.
Mashaallah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Huyu anaitwa Pweza. Kila mmoja atakuwa tupate riziki hapa. Haya, kamata. Jazakallahu khaira. Allahumma amina. Alhamdulillah.
Hii ndio faida ya kufanya kipindi pwani. Kabla ya maswali unakutana na zawadi ya pweza. Hatari sana. Supu yake ipo.
Supu yake utaipata kesho tukijaliwa kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Tuambie habibi, kwanza tunashukuru, asante sana kwa gift yako. Mimi nitakusikia tu mic shekhe wangu.
Alhamdulillah.
Niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasoro Juma Kombo, nimezaliwa Pemba.
Sheikh Nasoro, mimi nakuuliza swali bwana.
Naam.
Naomba niambie ni swala gani ambazo msafiri haruhusiwi kupunguza?
Unasema vipi?
Ni swala gani za faradhi ambazo msafiri haruhusiwi kuzipunguza?
Ehe, kwanza ibada. Unapotaka kusafiri itakuwa lazima uswali. Kwanza kama unasafiri uswali swala zako za kusafiri. Alafu vitu vingine vitafuata baadaye.
Asante kwa kujaribu. Unaitwa nani shekhe wangu?
Abubakar.
Jina lako kubwa sana, usikose hili swali. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Naomba nitajie ni swala gani ambazo msafiri haruhusiwi kupunguza hizo swala.
Si kupunguza adhuhuri.
Adhuri huruhusiwi kuzipunguza zile hata kama ni msafiri. Asante kwa kujaribu. Nifuate nitakupa majibu. Bila shaka wewe una swali, si ndio?
Na
Naomba unitajie swala ambazo msafiri haruhusiwi kuzipunguza.
bwana, hapo mtihani kidogo. Hata ni unamishemisha nataka kujibu, sina la kujibu sasa.
Kweli? Bwana, hiyo ni swala ya alfajiri na swala ya magharibi.
Na magharibi sasa.
Chukua hiyo bwana. Asante sana. Mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani Sheikh?
Yusuf Hamadi.
Yusuf. Yusuf Hamad. Mimi nakuuliza swali bwana, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Ndio.
Naomba uniambie ni swala gani ambayo msafiri haruhusiwi kuzipunguza?
Ni swala gani?
Msafiri haruhusiwi kuzipunguza.
Kujipunguza. Silijui.
Sheikh wangu atatusaidia, amemaliza kuongea na simu. Habibi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani habibi?
Kwa jina naitwa Nasr Salim Abedi.
Nasoro Salim Abedi. Swali langu umelisikia kaka?
Sikusikia.
Swali langu nasema hivi.
Uliza jingine basi, sio lazima hilo.
Swali ndio chagua la leo.
Ndio yala leo eh. Basi sawa.
Ni swala gani ambayo msafiri haruhusiwi kuzipunguza? Hata kama yeye ni msafiri, lakini kwenye swali haruhusiwi kuzipunguza.
Alfajiri na magharibi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Habibi amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tuna mtunuku zawadi. Sheikh wangu bahasha hii hapa bwana.
Naam.
Hem, fungua bahasha tuone kuna nini huko ndani.
Asante. Bwana mna kitu humu.
Kweli?
Asante, asante, asante.
Hiyo kwako bwana. Shukrani.
Asante, asante bwana, asante.
Neno lako kwa Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao?
Tusome tu. Tusome, tuelekee madrasa kwa kila Muislamu. Ndio uzuri wenyewe huo.
Asante sana. Picha moja kumbukumbu hapa na kameramani wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako bwana?
Nashukuru Mungu.
Sheikh, mimi naitwa Mashi natoka Kishki TV, nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Naam.
Naomba niambie, msafiri kuna swala haruhusiwi kuzipunguza. Ushanifahamu?
Swala.
Haruhusiwi kuzipunguza. Wasafiri si wamepewa ruksa kupunguza swala, lakini kuna swala hizo haruhusiwi kuzipunguza.
Ndio.
Naomba niambie ni swala gani na swala gani?
Hata siwezi kufahamu.
Kweli?
Ndio.
Msafiri ameruhusiwa kupunguza baadhi ya swala anapokuwa kwa msafiri, lakini kuna swala huruhusiwi kuzipunguza hata kama ni msafiri. Naomba niambie hiyo ni swala gani na swala gani,
Ni swala ya faradhi moja.
ambayo ni ipi?
Ni swala ya faradhi zote, swala tano ambazo kama utakuwa una hakika nayo utaiswali yoyote, basi uiswali Pale ambapo utaupata muda basi uiswali.
Asante kwa kujaribu. Sheikh Masanga, naomba utusaidie. Msafiri ameruhusiwa kupunguza baadhi ya swala. Naomba uniambie ni swala gani ambazo msafiri haruhusiwi kuzipunguza?
Swala la asubuhi na magharibi.
Swala ya takbir.
Asubuhi na magharibi. Allahu akbar.
Mzee wetu amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akibana tunampa zawadi. Basi hii hapa ya kwako bwana.
Shilingi 5,000.
Mashallah, hiyo ya kwako mzee wangu. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo ya dini yao?
Wawe wanyenyekevu na pia wawe na subra katika dini yao ya Kiislamu.
Asante sana. Picha moja kumbukumbu na shekhe wangu hapa. Mpaka hapa nimefika tamati katika Street Dawa siku hii ya leo. Na leo nilikuwa hapa katika maeneo ya Kunduchi Pwani nikikuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika mitaa hii hapa. Swali langu leo nilitaka waniambie kuhusiana na swala ambazo Muislamu haswa msafiri haruhusiwi kuzipunguza hata kama ni msafiri, na majibu umeweza kuyasikia. Hiyo ni swala ya alfajir ambayo ni raka mbili na swala ya magharib. Hizi hazipunguzwi, zina swali kama zilivyo, tofauti na swala ya dhuhuri, la asr pamoja na isha. Mpaka hapa sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa Omi the Way, Omari Salum Ng'anga. Mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.